Wale waombao wana maombi, wale waombao wana maombi, wale waombao na Yesu mwenyewe alisema,
Waombao, waombao, oh, wana ibada,
wale waombao wana ibada, wale waombao wana ibada, wale waombao
wana ibada, waombao na Yesu
na Yesu mwenyewe alisema,
na wameinuliwa,
wale waombao
wameinuliwa,
wameinuliwa, wale waombao wameinuliwa, wale waombao na Yesu mwenyewe alisema,
waombao na Yesu na hakuna Mungu kama wewe,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Nasema moto,
Umewaka leo moto, ni kazi ya Bwana.
moto, moto,
Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka,
imba, shetani ameshindwa,
moto umewaka,
na magonjwa yameenda,
moto umewaka,
na majini wanatoroka.
moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Moto, moto, oh, moto, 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 imba. In Jesus' name we pray.
Amen.
Wow.
Niko mbele zako, ile nahitaji ni neema yako.
Ile nahitaji ni neema yako. Usinipite Bwana.
Usinipite Bwana,
Sema usinipite Yesu.
usinipite Yesu,
Sema usinipite Mfalme.
usinipite Mfalme.
Ukiguza watu wengine
Ukigusa watu wengine, na mimi uniguse.
na mimi uniguze. Katika katika
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, tawala kwa muda utuko mbele zako, tawala tamalaki, maana ni Bwana. In Jesus name we pray. Hallelujah. Chukua nafasi ukae. Tunaenda kuomba. Bwana apewe sifa. Tunaenda kuomba. Akasema katika Zakaria 9:9 ya kwamba tazama, mfalme wako anakuja kwa njia usiyoijua wewe. Bwana apewe sifa. Akasema Yerusalemu, furahi, maana mfalme wako sasa anakuja kwa njia usiyoijua. Bwana apewe sifa. Zakaria 9 verse 9. Mfalme wako anakuja kwa njia usiyoijua wewe. Si ati anaitwa ndiye akuje, amekuja tayari. Bwana apewe sifa. Mungu mkuu yuko hapa, malaika wako hapa, Roho wa Mungu sasa yuko hapa. Haleluya. Anasema mfalme wako sasa amekuja, maana kile kinakupasa ni kujua hivyo. Bwana apewe sifa. Mfalme wako amekuja kwa njia usiyoijua, maana wewe ndiwe Yerusalemu, makao ya Bwana. Anasema ona mfalme wako anavyokuja kwa njia usiyoijua, Anakuja kwa njia ambayo inaonekana ni duni zaidi, kumbe yuko mahali hapo anakujia hiyo njia. Bwana apewe sifa. Mtoto wa Mungu, Mungu anaweza kuja kwa njia yenye hauelewi, lakini kwa sababu umemuita lazima atakuja hivyo hivyo. Haleluya. Awe amekuja amekalia nini, basi atakuja kwa njia usiyoielewa. Praise the living God. Wakati umemuita lazima atakuja, lakini njia yenye ataikujia hausitake kujua ni njia gani. Praise the living God. Anasema kwa Revelation 3:21. Bwana apewe sifa. Nasema kupatikane tu na mtu anayeshinda, kupatikane na mtu mwenye anaitwa mshindi, kupatikane na mtu ambaye roho wa madhabahu hii anaenda kutua juu yake, roho wa ushindi. Ibada hii ya leo kupatikane tu na mtu mwenye atabeba hiyo spirit kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kupatikane tu na mtu wa Revelation 3:21, hiyo roho imkalie. Kama ni wewe na ikukalie. Kupatikane na mtu mwenye hiyo uwezo itamkalia kwa jina la Yesu. Anasema, to the one who is victorious I will give the right to sit with me on my throne, just as I was victorious, sat down with my Father on his throne. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kizuri kama kukaa na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na utukufu wa Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuitwa na jina la Baba ya mbinguni. Haleluya. Yaani kupatikane tu na mtu mwenye uwezo wa kimungu itakaa juu yake, itatulia juu yake leo. Mungu anatafuta mtu kama huyo kwa ibada hii. Ni kwa sababu gani? Uwezo wa Mungu ikikaa juu yako.